Kwa mujibu wa nusus zilizomo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapata bishara na furaha sisi Waislamu kwa kuona kwamba kipindi tulicho nacho ni kipindi cha mpito, ni hali haitadumu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu nasirun dinahu wa nasirun ibadahu almu'minin, hadha wa'dun min Allah. Allah atainusuru dini yake na atawanusuru waja wake waumini, na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Usiwe wewe na dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhania dhana njema, tekeleza masharti uliowekewa na mdhanie Allah Subhanahu wa Ta'ala dhana njema. Lakini katika safaha na ni katika hamaka, ni katika upumbavu na ujinga mtu kukiuka na kwenda kinyume na kukhalifu yale anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu, alafu kwa wakati huo huo tukitarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatimiza ahadi yake. Haitawezekana, haitawezekana. Sasa tuzisome baadhi ya aya chache tu katika aya nyingi zilizomo ndani ya Qur'an, tuone Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotoa ahadi kwa Waislamu na waumini, alafu tuangalie, je, sisi tushamtimizia kile anachokitaka kwetu? Tumetimiza ili tuweze kupata nusra ya Allah? Tuiomba nusra ya Allah, tuitaka nusra ya Allah, na yeye ametupa masharti, tumeyatimiza masharti ili tuipate. Allah Subhanahu katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Aya 55 ya Suratul Nur. Ukirudi nyumbani ifungue aya hii uisome vizuri, ikariri. Kama hujaihifadhi, hifadhi aya hii. Allah Subhana anatuambia, Allah ametoa ahadi, amewaahidi walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda matendo mema. Wale walioamini na wakatenda amali njema, Allah amewaahidi ahadi zifuatazo. Atawapa utawala katika ardhi, atawafanya wao ndio makhalifa na ndio viongozi katika hii ardhi, kama alivyofanya hilo kwa wale waliokuwa kabla yao. Dunia hii itaongozwa na Waislamu, wao ndio watakuwa ndio wenye kubwa. Uislamu utakuwa na nguvu na izza, na sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itafanywa kazi, na wengine wote watainamisha vichwa vyao chini, na rayatul Islam itakuwa ni iko juu khafaqa, bendera ya Uislamu iko juu, na kalima ya tauhidi ndio iko juu. Kalimatullah hiya al-ulya. Allah amewaahidi wale walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda amali njema kwamba atawafanya ndio watawala kwenye ardhi hii kama alivyowafanya waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia dini yao ya Uislamu ambayo yeye Allah ameiridhia. Atawamakinishia hii dini, itakuwa imemakinika katika ardhi, imetulizana, ndiyo dini inayoongoza, hakuna wa kuichezea. Na Allah Subhana atawabadilishia wao hali ya hofu walionayo, atawapa amani, itakuwa ni amani tupu. Muislamu haogopi, hana hofu, ardhi imepata amani kwa sababu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetawala katika mioyo yao kabla haijatawala katika ardhi yao, na ikatawala katika ardhi. Hawatakuwa na hofu kwa sababu wana tauhid. Ardhi imejazwa tauhid, hakuna anayeabudiwa illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataniabudu mimi na wala hawatanishirikisha mimi na kitu chochote. Na atakaye kufuru baada ya hapo, huyo atakuwa amefanya ufasiki, na hao ndio mafasiki.
Aya hii nimesema tuisome mara kwa mara, tuihifadhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwa waja wake waumini waliomwamini Allah na wakawa wametenda amali njema daima, maisha yao yote wao katika kutenda mambo mema na imani yao ni ya kweli. Hii ni ahadi. Sasa wewe au mimi na wewe na wengineo tumefika katika daraja hiyo. Kuna mambo ya kujiuliza hapo, eh? Tunastahiki kupata nusra? Kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Kwa nini hiyo nusra haiko? Pia kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Majibu yake hutayapata kwa wanasiasa wala kwa wachambuzi wa habari waongo, kadhabun, tena juhala, wajinga, waongo. Yaquluna ala Allahi alkadhib, yaftaruna ala Allahi wa rasulih, huwa wanasema uongo na kazi yao kumzulia Allah na mtume wake. Hawawezi kukupa jawabu la sawasawa wewe. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surat Ghafir aya 51, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Kwa hakika sisi, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukuka jalla jalaluhu, sema sisi tutawanusuru mitume wetu, hawatadhalilishwa, hawatashindwa. Tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini katika maisha haya ya dunia na siku watakaposimama mashahidi siku ya Kiyama. Nusra halifuhum mansurun ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisoma siyar za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na siyar za ibadihi salihin, utaona wamepita katika vipindi vigumu, lakini nusra ilikuja kwao. Hatima ya yote ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo itakavyokuwa. Na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala imeahidiwa vile vile na Allah jalla wa ala katika surat Muhammad aya ya 7, anasema ya ayyuhalladhina amanu, alkhitabu lilmu'minin, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini, kama mtamnusuru Allah kwa kuinusuru dini yake na sheria yake, mkimnusuru Allah atawanusuru na nyinyi na ataithibitisha miguu yenu, nyayo zenu, atawapa uimara, mtasimama sawasawa katika ardhi hii. Ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali umakinifu katika ardhi na katika nchi, na ardhi tulizozikosa zitarudi katika mikono yetu, hata zile ardhi zilizotakatifu. Katika ardhi takatifu katika huu ulimwengu, albuqa almubaraka ni Makkatul Mukarrama, mahali palipokuwa Baitullahi alharam, Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa Makka, akakulia Makka, akapewa utume, akaishi pale miaka aliyoishi akiwa ni mtume wa Allah. Aliudhiwa kwa namna mbalimbali za udhia, masahaba zake waliudhiwa kwa aina mbalimbali za udhia, wakateswa, habari zao mwazijua, wakalazimika kutoka katika mji ule, wakaja mpaka Afrika baadhi yao, hijra ila al-Habasha al-ula wa thania, lakini walilazimika kutoka kabisa, ikawa ni wajibun alaihim al-khuruj wal-hijra, kuacha mji mtakatifu wa Makka, wakaelekea Madina, wakauacha mji ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka na moyo wake, wa qalbuhu yataqatta asafan, lakini alitoka katika mji wa Makka. Kwa hiyo inawezekana ikafika wakati tukakosa mpaka ardhi zetu na miji yetu kwa mitihani Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta kutoka kwa upande wa maadui zetu, akitujaribu sisi tutasimama msimamo gani? Bali wakatunyang'anya hata mali zetu, pengine wakatudhuru katika miili yetu, wakatuua, lakini ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun inna hadha labalaghan liqaumin 'abidin wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wallahi tulishaandika sisi katika Zabur, tuliandika kwenye Zaburi ya Daud. Baadhi mufassirin wanasema Zaburi ni Zaburi ya Daud, wengine wanasema Zaburi ni hizi alkutubul munazzala zote, lakini tulishaandika katika Zaburi min baadi dhikri. Pana kauli nyingi baada dhikri, wengine wanasema muradi wa dhikri ni al-lawh al-mahfuz, na ndio ikhtiyari al-Imam Ibn Jarir. Wengine wanasema baada dhikri, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, na kwa hakika tulishaandika katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Torati, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, kwamba hii nchi ardhi, al-ardhu al-muqaddasa na ardhi nyingine yote watairithi waja wangu wema, ndio watakaoimiliki, kama ni Makka au ni Al-Madina au ni Al-Masjid Al-Aqsa, yarithuha ibadi as-salihun, watairithi, ndio watakaoimiliki waja wangu walio wema. Inna hadha la balaghan, hakika hii Qur'an, katika hii Qur'an kuna ujumbe wenye kutosheleza. Kwa nani? Liqaumin abidin, kwa watu wanyenyekevu wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikr, wallahi tulishaandika sisi katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Torati, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Wanasema sasa, mbona sasa Mayahudi ndio wamelishikilia wao jambo hili? Wanawazuoni baadhi yao wanasema kwamba ardhi ile sio yao wala sio yetu, ni ardhi ya waja wake wema, wameandikiwa waja wake wema. Atakayekuwa mwema ataimiliki kwa furaha na ataisimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat katika jambo hili ziko nyingi, na nyinyi mna haraka, mna mambo mengi. Sasa haina haja ya kuwavunjia na kuharibia mambo yenu na ratiba zenu. Mimi nitakwenda kwenye hadithi chache za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hadithi nyingi. Tutafanya hivyo kwa sababu mara nyingine mkiambiwa kuna muhadhara, muhadhara mpaka sasa tusifanye tamthili, kidogo tu kinatosha. Siku moja sahaba Khabbab bin al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah anatuelezea, anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba faqulna ala tastansir lana ala tad'u lana. Khabbab radhiyallahu anhu anasema tulikwenda kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekifanya mto kile kishali chake, shuka lake mwenyewe anajifunika, amelifanya kuwa ni mto, amelitengeneza, ameliweka mto. Mutawassidun biburdatin lahu, amelifanya mto lile shuka lake, fi dhilli alkaaba, katika kivuli cha alkaaba. Mutawassidun burdatan lahu fi dhilli alkaaba, kwa maana amejilaza pale katika kivuli cha alkaaba, mto wake wa kuulalia ni lile shuka lake, ile burda yake ameilalia. Tukaenda tukamlalamikia, tukamwambia ya Rasulullah, ala tastansir lana, ya Rasulullah, kwa nini usituombee nusra? Kwa sababu an-nasru min indillah. Kwa hiyo wanamtaka Mtume, ya Rasulullah, tuombee nusra kwa Allah, kwa nini utuombei? Ala tad'u lana, kwa nini usituombee ya Rasulullah? Ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Faqal sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu la yutimmanna hadha al-amra, Allah atalitimiza hili jambo, jambo la dini, kama ilivyotafsiriwa huko mbele, al-amr ad-din. Allah ataitimiza hii dini hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanamihi walakinnakum tastajilun. Hii ilikuwa ndio jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yuko kwenye kipindi kigumu, masahaba zake wapita katika hali ngumu, anawaletea bishara, Allah ataitimiza dini hii, itatimia. Si ameahidi ataitimiza, itatimia hii dini mpaka itafikia amani imetawala kwenye ardhi kwa sababu ya Uislamu. Uislamu unapokuwa umetawala katika ardhi yoyote, Basi amani hupatikana. Watu wanapata amani katika nyoyo zao, vifua vyao vinakunjuka, wanakuwa katika hali ya inshirah. Uislamu unapotawala, watu wanapata amani katika miili yao, hakuna wa kumuudhi na kumwadhibu mwingine bila ya sababu. Wanapata amani katika mali zao, kwa familia zao na ahli zao, na katika njia zao, barran wa bahra, wanakuwa katika amani. Kwa hiyo Allah atalitimiza jambo hili, amani itatawala mpaka itafikia wakati anaweza kutembea msafiri kutoka Sanaa mpaka afike Hadhramaut, hakuna beri hapo njiani, wala hakuna maharamia watakomzuia, kuta'u turuq, hakuna. Masafa ya kutoka Sanaa kwenda Hadhramaut mwaijua nyinyi mliokwenda Yaman. Kwa hiyo atatoka mtu Sanaa mpaka Hadhramaut, la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami, hamuogopi yoyote isipokuwa Allah jalla wa ala. Na basi kitokea basi labda mbwa mwitu unaweza kumkamatia kondoo wake, mbuzi wake, lakini nyinyi mnapenda haraka haraka, mataka hapo hapo tu. Kwa maana nawaambia isbiru, fanyeni subra. Kadhalika katika hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar. Hii dini ya Uislamu, al-amr, dini hii itafika pale mahali ulipofika usiku na mchana. Katika hii dunia kuna mahali usiku hujafika au mchana. Kwa mahali popote katika ulimwengu huu, sisi tumeanza hapa kwa tabu na hali hii ngumu, hawa jamaa wanatuudhi, wanatuua, lakini nawaambieni kwamba hii dini itafika pale mahali ambapo kumefika usiku na mchana. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Wal amru kwa maana ya dini. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah hataibakisha nyumba yoyote iliyojengwa kwa tope au iliyojengwa kwa manyoya, kwa maana mahema, isipokuwa Allah ataingiza dini hii bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islama wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Nguvu hiari itaingia, Uislamu utaingia mpaka kwenye nyumba zao. Hao wenye kuupinga, hao wenye kuufanyia uadui, hao wanaowaua Waislamu na kuwadhalilisha, Uislamu utaingia mpaka kwenye nyumba zao. Allah atawapa izza na hishma kwa huo Uislamu, na atawadhalilisha watu wengine kwa ukafiri walionao. Ukizitazama nususi hizi min alkitab wa min as-sunnati an-nabawiyya, maandiko na maneno matukufu haya kutoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utabainikiwa kwamba nusra na tamkini ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini tu, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakawa na imani ya kweli. Kwa hiyo tukitaka nusra lazima imani ya kweli iwepo. Sasa imani ya kweli ni ipi? Wewe itazame pap, andika pale al-iman. Hii imani tuliyoambiwa sisi ni ipi? Kadhalika al-amalu salih, amali njema, sitoswali unaposwali ndivyo. Kadhalika tahqiqu al-ubudiyyati lillahi wahda la sharika la, hakikisha kwamba wewe una sifa, wewe na familia yako na watu wako mna sifa za kuwa nyinyi ni waja wa Allah wa kweli, hakuna shirki kati yenu, shirki haiko. Unaweza ukawa umeamini lakini una kijichembe chembe cha ushirikina. Inaweza ukawa wafanya amali njema lakini huku unazivunja na ashirk billah, wajenga wabomoa, wajenga wabomoa. Au pengine ikawa unapojenga sipo jengo ukilijenga la poromoka. Na huu ni mfano wa amali iliyojengwa juu ya ashirk billah, ni mfano wa amali iliyojengwa juu ya bid'a. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sisi tuswali tufunga, lakini tayib, amali yako umeijenga juu ya msingi upi? Juu ya msingi imara wa sawa sawa?
au amal mabniyun ala shirk au mabniyun ala albid'i wal ahwa. Kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kupatikana ila kwa imani ya kweli na amali njema iliyojengwa katika misingi ya as-sunna, juu ya ikhlas na as-sunna, yani mutabaatu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika itapatikana nusra kwa sisi kuinusuru dini ya Allah subhanahu bililmi salih, kwa ilmu sahihi, ilmu bililmi as-sahih, ilmu iliyokuwa sahihi, ilmu yenye manfaa. Waislamu waenezewe ilmu, tauhid na aqida, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waijue dini yao vile inavyotakikana kuijua, wamjue mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kabla ya hapo tumjue Mola wetu ukweli wa kumjua. Uislamu unanusuriwa kwa kuipigania dini ya Allah na ad-da'wa ila Allah ta'ala. Uislamu unanusuriwa kwa hayo. Wanusratu la ya'ti duf'atan wahida, na nusra haiji kwa mkupuo tu pap pale unapotaka wewe tu, bal an-nusra ya'ti ma'a as-sabr wal-musabara. Ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, fanyeni subra na washindeni makafiri katika kusubiri, jifungeni na taa, muogopeni Allah ili mpate kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia siku zote nusra, fahamuni kwamba nusra, ushindi unakuja pamoja na subra. As-sabru ala taa was-sabru 'anil ma'asi was-sabru 'ala al-aqdar, ala aqdari llahi al-mu'lima. Nusra inakuja pamoja na sabr, kusubiri na kuthibiti juu ya kufanya taa na kuitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu na kwa ahli zetu. Nusra itakuja kwa subra, subra ya kuvumilia kuyaacha maasi na adhunub. Nusra itakuja kwa subra, sabri ya kuhimili na kuvumilia juu ya matatizo, juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yenye kuumiza watu, misiba mbalimbali na mitihani mbalimbali. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunajidanganya.